Okay bana, leo tunaanzia kwa Salim. Salim anaenda kumchana demu wake ukweli mtupu ambao shemeji yake Firas alichomfanyia dada yake. Anambia nimegundua kwamba rafiki yangu Firas kumbe alikuwa anamsaliti dadangu, tena ingali ni mjamzito. Jambo lile lilimshangaza sana yule bibia, ila bwana mkubwa alizidi sasa kujichanganya, kaanza sasa kusema mambo mengine ambayo yalimkwaza yule bibia. Anambia sikiliza, yani unawezaje kufanya mambo ya kipuzi kama hata ningekuwa mimi lama ningejisikia vibaya. Bibi yule alitoka nje na kumwacha Firas uje usalimu na mama. Sasa kwa upande wa pili, bwana Zein alimfuata huyu bibie na kumwambia habari yako? Salama salama. Mbona mpaka sasa hivi uko hapa Sara? Bibi akamwambia bado na mazia mazia, kuna kazi nazifanyia. Bwana mkubwa ambaye sikiliza, na kuomba tuweze kwenda tukapate chakula cha mchana. Bibi akamwambia hapana, haiwezekani, nina mambo mengi ya kufanya. Ile bwana mkubwa akamwambia tafadhali, na kuomba tuende tukapate chakula basi cha usiku. Bibi yule akamwambia hapana, hapana, ni kana mkatalia bwana mkubwa. Wakati anaongea naye timu aliweza kuona ule mchezo kwa mbali. Sasa bwana mkubwa akamwambia sasa, kuambia sikiliza, mimi sijalishi chochote, ila Sara akamwambia sikiliza, mimi naona aibu, sitaki watu wote wajue kwamba mimi na yeye tuna mahusiano. Sawa, hamna shida, ila jua kabisa usiku wa leo nitakuja nyumbani kwako. Sasa kwa upande wa pili mamake na bwana mkubwa alikuwa analia kinoma, anamwambia ana ona sasa, yani amekuwa kama babake mtupu, ona sasa ni nini hichi, ni nini hichi. Sasa kwa upande wa pili bwana mkubwa alikuwa apiga simu na watu wa kiwandani, anamwambia hivi, kwa leo Firas na mimi hatutaweza kuja, tafadhali nakuomba uendelee na majukumu yako kama kawaida. Ila bwana kwamba sikiliza boss, nakuomba uje. Ila anamwambia hakuna leo atakayekuja hata mmoja. Sasa kwa upande wa pili bibi Sara baada ya kumaliza kazi na mashoga yake walibidi akamwaga yule secretary akaondoka. Sasa huyu bibi akaanza kumzungisha zungisha secretary pale, oh mimi na shida hii shida hii. Secretary bwana akachomoka. Bibi yule akapata nafasi ya kwenda kufanya mambo yake pale counter. Sasa kwa pale pili hawa yule akapiga piga sasa, shogangu nimekuona Zeina anakupenda sana, ile kupiga piga ombea wakaondoka. Ila ghafla kutana na yule mfanyakazi mpya, anambia habari habari, wakasalimiana. Baada hapo Sara na shoga yake akaondoka. Sasa kwa pande wa pili bwana bibi alikuwa na copy mafaili kutoka ile kompyuta, kisha bibi yule akafanikiwa na kusepa. Sasa kwa upande wa pili Nadia sasa anamwambia huyu mwanaume kwamba huyu baba, kula kula kwa ajili ya afya yako, unajua pesa uko sawa, tafadhali nakuomba ule. Ila bwana mkubwa anambia sikiliza, sitaweza kula kwa kitendo alichonifanyia Firas kimeniumiza sana, kimeniumiza sana, siwezi kula. Nadia, hata ungekuwepo ungeweza kula. Sasa bwana mkubwa Firas amekuja kwa huyu mchepuko akamwambia sikiliza, ulikuwepo wapi eh? Ila mchepuko akamwambia sasa nilikuwepo kazini, sishakuwa. Akamwambia haya ni hivi, ishajulikana mimi na wewe tuna mahusiano. Anambia yule bibi akamwambia sikiliza, hiyo mimi hainihusu, hizo ni shida zako. Kisha bibi yule akajikata zake.